Nini maana ya tauhidi katika dhati? Tauhidi katika dhati, nini maana yake? Tauhidi katika dhati maana yake ni kwamba yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hafanani na kitu chochote, ni mmoja, ni pekee, ni wapweke, huwezi kumfananisha na chochote. Na aya nyingi za Qur'ani zimezungumzia aina hii ya tauhidi, yaani tauhidi ya dhati yake Mungu, tauhidi ya upweke wake. Katika aya zilizozungumzia kwa haraka haraka, Suratu Shura aya 11, Suratul Ikhlas nyote mnaisoma, Suratul Zumar aya ya 4, Suratul Ra'd aya 16. Suratu Shura inasema hivi, aya 11, Mwenyezi Mungu anasema akizungumza tauhidi ya dhati ya Mungu, fatiru samawati wal ard ja'ala lakum min anfusikum azwaja wa min al-an'ami azwaja yadhra'ukum fi laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Suratu Shura aya 11. Fatiru samawati wal ard, Mwenyezi Mungu ndiye aliyeumba mbingu na ardhi. Ja'ala lakum min anfusikum azwajan wa min al-an'ami azwajan yadhra'ukum fi, napotaka ni hapa, laisa kamithlihi shay'un, si kama mfano wake yeye chochote, hafanani na kitu chochote, hafanani na kitu chochote, si kwa umbali wala si kwa ukaribu, si kwa kimo, kwa chochote. Na ndiyo maana kwenye akili yako ikipita kama Mungu amekaa mahala, wewe bado hujamuelewa Mungu, sio huyo, kwa sababu laisa kamithlihi shay'un, hafanani na chochote. Ikipita kwenye kichwa chako kwamba Mungu anashuka kila usiku wa Ijumaa mpaka kwenye uwingu wa dunia, anashuka, is coming, is come, he walk, anakuja, anatembea, wewe hujamuelewa Mungu, kwa sababu anayetembea ni nani? Ni mwanadamu, ni makhluk, ni kitu kilichoumbwa. Mungu laisa kamithlihi shay'un. Ukisema kwamba Mungu atakwenda peponi, ataingia peponi kwa miguu yake miwili, akifika peponi watu wa peponi atasema mimi ndiyo Mungu wenu. Watu wa peponi hawana habari, watamuuliza unayo alama ya kukujua kwamba ni Mungu? Atasema ndiyo. Atafungua mguu wake, hapo watu watasujudi, watasema wewe ndiyo Mungu wetu. Wewe hujamuelewa Mungu kwa sababu laisa kamithlihi. Wewe ukisema kwamba amekaa juu ya arshi kwenye kitanda cha enzi, ukisema yuko kule mbinguni juu, hujamuelewa kwa sababu laisa kamithlihi. Ala kulli hal, hiyo ni aina ya kwanza ya tauhid, tauhidul fi dhati, tauhidi katika dhati, kuthibitisha kwamba Mungu dhati yake ni moja tu. Qul huwa Allahu ahad, Allahu lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad.